Sema dada yangu Witness hapo. Pia na mimi nitaomba nichangie tu kidogo hapo. Unajua kiukweli wa Mwenyezi Mungu, msanii yoyote mpaka utoe nyimbo hata moja tu ikihit, maana yake wewe mkali. Na kila hakuna mtu anaweza kusema eti mimi nikaamka asubuhi mimi mwenyewe tusiweze kusikia nyimbo zangu mwenyewe siku nzima, siwezi, ndio mwenye nyimbo zangu. Kwa tafsiri hivyo, mshabiki atasikiza muda huu nyimbo za huyu, muda huu nyimbo za huyu, muda huu nyimbo za huyu, muda huu nyimbo za huyu. Kwa maana kuna nafasi kubwa kusikiza nyimbo za watu wengi. Na kitoka muda huo baadaye pia tena kusikiza nyimbo ya huyu, aba kesho yake pia ipo hivyo. Kwa sisi kama sisi wasanii, miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa tuelewe kwamba mimi kama wewe umeweza kutoa nyimbo moja ikahiti, basi wewe una talent. Kwa sababu wasanii ambao hawajatoka ni wengi sana, hawajapata bahati. Haimaanishi kama wao hawana talent, lakini wakati wao labda hawajafika. Lakini the fact kwamba umebahatika kupata nyimbo na imeshahiti, yaani usijistress tuone wewe tayari yaani wewe ni mkali sana. Sasa kinachofuata hapo tunafanyaje kumove mbele? Kuliko sisi tukawa tuna unajua hapa Tanzania tuna tabia kuoneshana nani mkali kuliko mwenzie mpaka leo. Yaani mpaka leo nyinyi mjajua kama nyinyi wote wakali tu. Hiyo mtu nani asiyejua humu ndani Alikiba ni msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani sio 3Q msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani Rayvanny msanii mkali? Nani asiyejua humu ndani Harmonize msanii mkali? Hizo tushavipitisha vote. Sasa tunafanyaje tu move mbele? Haya tuwezi kuwa tunabaki tulisha mimi mkali kuliko fulani. Sasa tumepata nini? Kwa sisi kama sisi mimi nafikiri, alafu sio tu sisi, unajua sisi wasanii bahati mbaya tunazungukwa na watu wanatuongoza. Au sio wanatuongoza marafiki, jamaa, vyao humo ndani. Kwa hiyo pia lazima watu encourage sana katika kuona namna gani tuna move mbele kuliko kutulishana chuki za wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu zinaturudisha sana nyuma. Yaani si make sense. Mimi ni miongoni mwa mtu ambaye yani mimi nafikiri Moza anajua, mtu hata nizungumzie kitu gani mimi siingii kutazama. Mimi sitazamaje. Kwa mtu kanaongea kitu mimi sijui ulisema nini kuhusiana na mimi. Kwa sababu kibinadamu mimi nina nyongo, naweza nikaona nikaisikia vibaya nikataka nikujibu. Au nikaimba nyimbo nikupige kijembe, au yaani sana toka kwenye focus, nawaza nipande Insta story nikuandike, au nawaza nikipost picha nikuandike kama umeiona hiyo. Sasa nini? Yaani wewe huku watu wa West wanazidi kuondoka, nyinyi mko huku mnabishana katika mabishano ambayo ha make sense. Dangu umeongea kitu kimoja kina point sana. Mimi hapa juzi kati nilienda kushoot hapa kati nimetoa 4 video zangu. Eh bana, ukifika wale ndugu zetu wa Nigeria, unajua industry haiwi ni somo na muziki tu, kwa sababu mwanamuziki peke yake hawezi kuifanya tasnia ikafika inavyotakikana. Inaanzia kuanzia chini, kuanzia kwanza producer mwenyewe mdundo anaopiga. Mimi producer anawanunuliaga paka soundi. Yaani naomba jamani nyinyi, hebu changamkeni, mnatutukanisha kweli kweli. Toka kwenye producer inaenda paka kwa ma stylist. Yaani unakuta mtu anashoot video, shati liloletewa na kabisa ile shati sio la ushindani. Yaani unaona da, shati hili mimi nitalivaa, lakini kimwangalia shati alovaa mtu kutoka nchi fulani unaona kabisa huyu mtu mimi ananibutua. Kwa maana naye ni mtu anachangia kukufelisha, kikufelisha wewe, anafelisha industry nzima, mnaonekana mpo nyuma. Inatoka hapo kwenye madirector. Mimi naongea na madirector, naambia kwa nini mna tatizo gani? Madirector. Yaani ukiuliza mtu kama Kenny au mtu kama Hanscana, mimi nikiongea nao yani mimi unaona watu naambia kwa nini mnakwama wapi? Inakuwaje inatokea ukiangalia kabisa video zetu ukiwa halali wa Mwenyezi Mungu na video za watu wengine wa West zimetuzidi. Sasa wewe una roho ya kishindani, yani wewe huumii kuona kwamba wale wamekuzidi? Tatizo nini? Lenzi tulinuaga lenzi, kamera tukanunua kamera, bado mtu anatoa kitu cha ovyo. Kwa ina maana wao nao wanachangia kutufelisha sisi. Kwa hiyo unajikuta kwamba unatoa kitu ukiangalia una kabisa kwenye styling mbovu, ukiangalia kwenye mdundo quality hauna, ukiangalia kwenye video quality hauna, ukiangalia pengine labda yani kila kitu yani wewe, alafu enda kushindana na mtu ambaye kuanzia styling, kuanzia audio mpaka video, dundo likipigwa na chupa na kabisa kama I say au mtu mimi kanipiga. Sasa lazima huku pia tubadilike, watu wa chini huku. Mimi namwambiaga kitu Noeli, namwambia Noeli, wewe unaweza ukajiona tu ni diva Noeli unatuvalisha, lakini wewe mavazi yako yani yanasimamia industry nzima. Unapokuwa stylist, unachotustyle sisi kinaenda kwenye mashindano ya kidunia au mashindano let's say ya Kiafrika basi. Kwa hiyo unapofikiria mavazi, fikiria mavazi kweli kweli, kwa sababu la sivyo ukinitolesha boko mimi umenizalilisha, na sio tu mimi, industry nzima. Kwa hiyo sio tu kwa wanamuziki, pia na ndugu zetu ma producer, ma directors, ma stylist. Jamani, Tuamkeni, inakuwa ni aibu. Mimi namwambiaga mtu wakati mwingine, hebu wewe wacha kujiwaza wewe, fikiria tu basi kama una mtoto, hauoni aibu unavyomdhalilisha mwanao? Wewe hujisikii vibaya kama product yako yani inakuwa sio bora, kana kwamba mwanao anashindwa kuwa proud akitembea? Basi acha mwanao, mzazi wako. Hivi ujisikie aibu kwa unamdhalilisha mzazi wako kwa kitu unachokifanya? Yani wewe ukipi time, haukileni, haujifunzi kukifanya, hauoni unamfedhehesha mzazi wako? Basi acha wewe, pengine wewe huna habari, wewe kama basi angalia hata familia yako nyuma. Kwa hiyo dadangu umeongea kitu kimenigusa sana, ndio maana nimezungumza hivyo masuala kwanza stylist au nini. Kwa jamani, watoto kwenye industry tujitahidini sana, hata ma videographer ambao wanatushuti za kutembea tu hizi mbavu zetu. Yani tuendeni katika mfumo wa kwamba, kwa sababu mwanamuziki tupo haitoshi, ili uwe mwanamuziki, ili uwe star, unatakiwa complimented na kila kitu kinachokuendesha. Manalio. Ukiangalia sasa hivi ndugu zetu wa mablogu wanajitahidi, na blogu sasa hivi zimefunguliwa zimekuwa nyingi, zinajitahidi sana kupush na kupromote kazi zetu. Labda sasa hivi personally nakuwaga sometime na mivutano sana pale ofisini kwetu pale Wasafi Media. Zikitokea tunzo eti kukuwepo kuna Mtanzania, picha Mtanzania ukaweka nyuma, yani maana yake umetutukanisha sisi. Hata kama kategoria yake sio kubwa hivyo, mweke mbele. Unapotaka kumweka mtu mwingine eti ndo akae mbele, afu Mtanzania eti anachungulia kwa nyuma. Yaani wewe pia baada ya kusaidia industry unachangia kuonesha kama sisi ni maluza. Ha. Na pia watu wetu kwenye mablog na sehemu tofauti tofauti, jaribuni pia kuangalia vitu vizuri wanavyofanya wasanii wa Kitanzania. Wanafanya vitu vikubwa. Yaani nyinyi kila kitu, yani akifanya mtu wa nchi nyingine ndio kitu, akifanya Mtanzania mnatafuta sehemu ya kuikosolea. Sasa tutafikaje? Yaani kitu kama kakifanya mbongo kinatafutwa namna kuonekana hicho kitu cha kawaida tu. Akifanya msanii hata mpya mchanga tu kutoka magharibi, ataonekana huyo mtu sasa ndo hatari. Sasa lazima pia na media zetu zitusaidie katika hilo jambo. Siongee sana, watu wanataka kwenda kula nadhani sio.
Sawa, nadhani tutaendelea na hii hapa session. Kwa mujibu wa ratiba yetu tumepitiliza kidogo, lakini lengo ni kuendelea kujenga, lengo ni kuelimishana, na kila mtu hapa ndani ni mjuzi, kwa sababu kila mtu ana kitu chake, na ndio maana tuko tofauti. Kwa hiyo kila mtu atakuwa
Inabidi utafute melody za kijanja janja, ona na na baby, ona na na, yani mtu at least relate na wewe. Hiyo ikasaidia sana. Ndio sasa hivi tunaonekana, unaweza ukatoka ukaenda kufanya show sijui Guinea Bissau, ukaenda Ivory Coast, unajaza. Ukifika pale ukiambia nyimbo ni Mpende Nani, hawajui. Sasa unakuwa na kazi ambayo kuna season unatoa nyimbo ya kuwataji watu wa kule, show ziendelee.